Yes, ebana, hatimaye wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club rasmi wametuthibitishia ya kwamba msimu huu ni msimu kwao mbovu zaidi, lakini pia huu ni msimu ambao Simba Sports Club hawana nafasi ya kumaliza hata katika nafasi ya tatu katika kundi lao. Ina maana kwamba rasmi mnyama msimu huu katika ligi ya mabingwa barani Afrika anamaliza kundi akiwa nafasi ya mwisho, nafasi ya nne katika kundi, kwa maana kwamba amesaliwa na mchezo mmoja. Walioko juu yake kuanzia mshindi wa tatu ana pointi 6, kana kwamba Simba na pointi 2. Akishinda mchezo wa mwisho atakuwa amefikisha pointi 5, hawezi kumshusha hata mtu aliyeko nafasi ya tatu. Sasa basi tutazame kiufundi, Simba ameferi wapi? Tutazame kiufundi, mapungufu ya Simba yalikuwa wapi? Nani ambaye hajatekeleza wajibu wake ndani ya Simba? Lakini nini ambacho kimeiangusha Simba? Simba Sports Club, kitu cha kwanza, mashabiki wao wanapaswa kuwasifia wale wachezaji ambao wamesajiliwa katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili. Kwa nini? Kwa sababu wameonesha kwamba wao ni aina ya wachezaji ambao wamekuja kuongeza quality ndani ya kikosi. Tunamzungumzia Loemba, Anicet Oura, Ribase Gueye. Nyota hao wote wamekuja na positive impact direct ndani ya kikosi. Wanakwenda kuonesha ndani ya Simba ya kwamba yes, sisi tuna quality na kama tusingechelewa tulikuwa tunaweza kwenda kucheza hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini sivyo bahati, basi tumechelewa na mahesabu tayari yalishakaa upande wa kushoto mwa Simba. Yes, kitu kingine ambacho kimenishangaza ndani ya Simba Sports Club ni kwamba wanao washambuliaji Jonathan Sowah, Selemani Mwalimu, lakini cha ajabu amekuja Dimitri Pantev, amekuja Steven Barker, wote wanaanza na viungo washambuliaji, wanaanza na mawinga katika nafasi ya namba 9, wanawaacha hawa washambuliaji. Je, inakana kwamba washambuliaji wa Simba ni wabovu? Ina maana kwamba washambuliaji wa Simba hawana wanachokifanya ndani ya timu? Ina maana kwamba washambuliaji wa Simba hawana impact hata mazoezini? Kana kwamba mwalimu anapanga kikosi kwa kutazama hawa washambuliaji wanafanya nini katika uwanja wa mazoezi. Jonathan Sowah wanakuja kuingizwa kipindi cha pili akina Selemani Mwalimu. Yes, tunafahamu mwalimu kuchagua kuanza na Kibu Dennis ina maana kwamba amethibitisha kwamba washambuliaji waliopo ndani ya Simba hawatoshi, washambuliaji waliopo ndani ya Simba ni wabovu. Huu ni ukweli ambao Simba pia wanabidi wakubaliane na kwamba yes, washambuliaji waliopo ndani ya Simba hawatoshi, lakini wakati mwingine upangaji mbovu wa kikosi kutoka kwa hawa walimu unapelekea timu kucheza vibaya. Mfano kwenye game ya leo Simba dhidi ya Petro de Luanda, second half Simba wamecheza vizuri baada ya maingizo ya Anicet Oura na Selemani Mwalimu katika eneo la kiungo na kumtoa pia Elie Mpanzu. Umetazama Simba ikaanza kufunguka, ilikuwa na wachezaji pungufu, lakini hawa kwa sababu walikuwa wana uharaka, wanautaka mchezo, wanataka matokeo, wakaenda wakabadilisha. Yes, kwa kuna wakati mwingine hawa walimu wanatudanganya ya kwamba wao wanajua zaidi kuliko hata wale ambao wamewasajili. Timu gani duniani inapataga matokeo frequently, yani mara kwa mara, game to game, pasipo kutumia washambuliaji wake? Sidhani kama hiyo timu ipo duniani, na kama ipo, ndiyo maana hata Manchester City wakati wanachukua ubingwa back to back bado walihitaji huduma ya Erling Haaland ndani ya kikosi. Lakini pia tazama Real Madrid wameenda kumchukua Mbappe kwa sababu wanajua umuhimu wa kuwa na namba 9 halisi kuliko kutumia false number 9. Wakati huo anakuwa anaacha walinzi wale wa katikati wanacheza free zaidi. Ni tofauti na anapokuwepo namba 9. Akiwepo namba 9 anawagasigasi, anawagonga gonga, walinzi pia wanakuwa na attention muda wote. Tazama dakika 45 za kwanza Simba walikuwa very poor kiwanjani, ni kwa sababu walinzi wa Petro de Luanda walikuwa wanavuka mpaka ule mstari wa katikati, wanakaa kwenye space, half space ya Simba Sports Club, kwenye ile nusu ya Simba, wachezaji wote wa Petro de Luanda. Ni kwa sababu mwalimu alikuwa hamtumii mshambuliaji. Kwa nini mshambuliaji wote timu imeshuka ipo chini? Wao wanasubiria nini? Wanaongeza nguvu katika eneo la timu ya kushambulia, kitu ambacho kilikuja kuwapa faida wao Petro de Luanda kwenye hafu ya kwanza. Lakini baada ya Selemani Mwalimu kuingia hafu ya pili, tazama mabadiliko yaliyotokea. Timu ya Petro de Luanda ilibidi irudishe nyuma wachezaji kwa sababu wameingia watu ambao kwanza wana kasi, alafu pia ni wazuri kwenye one on one. Nazungumzia Anicet Oura ambaye amefunga bao, lakini pia tazama Loemba ambaye ana kasi, Ana quality fulani ameongeza ndani ya Simba. Selemani Mwalimu anacheza na wale walinzi wawili wa katikati, anawalazimisha wao warudi nyuma, warudishe timu, kitu ambacho kinawapa uhuru viungo kina Chama Clatous kuweza kucheza katika eneo la katikati. Ni tofauti na Mwalimu akicheza na force number 9. Lakini tukiachana na hiyo, pia upangaji wa kikosi cha Mwalimu, ana wachezaji ambao anajua kabisa quality yao ni tofauti tofauti. Machaguo sahihi katika kipindi na kwenda kuchagua vipi. Sometimes timu inafeli kwa sababu ya upangaji mbovu wa kikosi, na Steven Barker amethibitisha hana mbinu ambazo zitaweza kuisaidia Simba Sports Club katika mechi za ligi ya mabingwa barani Afrika. Na of course Simba wangepata mwalimu sahihi ambaye anajua vyema haya mashindano, anajua vyema kwenye uchaguzi na upangaji sahihi wa kikosi. Simba alikuwa na nafasi nzuri toka kwenye mchezo dhidi ya Esperance de Tunis kuweza kurudi na kufanya comeback ambayo huenda ingewasogeza Simba katika eneo fulani, lakini kwa sababu wamechelewa tayari wameshaondoshwa kwenye mashindano, na kinachobaki kwa Simba sasa hivi sio kutafuta lawana. Dirisha limeshafungwa, ni warejee wana Simba waunganishe nguvu zao kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba msimu huu wanatetea kikombe cha ligi kuu ya NBC. Pasipo hivyo, kufumba na kufumbua macho, watajikuta hata kwenye mbio za kuwania ubingwa wa ligi kuu ya NBC wameshapotea kwenye rada, kana kwamba watakuwa wamejipa mzigo mwingine tena. Mimi niwaambie wana Simba, kikosi chao kimeongeza quality, wanahitaji kuongeza vitu vidogo vidogo kiufundi, na hivi vinabidi vifanyike na mwalimu. Kama mwalimu hana hivyo vitu, timu bado itaendelea kustruggle, kwa sababu tushaona mwalimu ameshaanza game to game pasipokuwa na washambuliaji, anatumia viungo zaidi, kitu ambacho anamlazimisha Kibu Denis kucheza namba 9, na tunamjua Kibu ni mshambuliaji kutokea pembeni. Kuna nafasi ambazo Kibu anazipoteza, lakini mshambuliaji pale hakuachi hata siku moja. So kuna vitu ambavyo vinaiangusha Simba ni vidogo vidogo tu, na pia kitu ambacho ni cha kuongezea kwenye kikosi cha Simba ni kwamba Simba kwa sasa nafasi ya Elie Mpanzu inapaswa kuwa ni dakika 10, 15, 20 za mwisho kwenye kipindi, za mwisho kwenye game. Si mchezaji wa kumtegemea Elie Mpanzu kwa sababu amebaki kuwa na jina kubwa ndani ya Simba, lakini mchango wake ndani ya Simba ni mdogo. So wakati mwingine viongozi nao pia watazame mchezaji, tunakupa nafasi, tumekupa game to game, unaiofa nini timu? Pamoja kwamba tunajua uwezo wako ni mkubwa, lakini deliver basi kiwanjani. That's why ukienda kwa nchi zetu za wengine Waarabu, ukiwa ni mchezaji mzuri, ukicheza vibaya wanakukata mshahara. Timu isipoperform vizuri mnakatwa mshahara. Lakini kwetu sisi tunawalea hawa wachezaji kama mayai vile. Yes. Na kwa Elie Mpanzu Simba wanabidi wasimame kidete. Ni mchezaji ambaye yupo pale Simba kwa ajili ya kuisaidia, lakini hatuoni anachokifanya. Game nyingi anakuwa anarukaruka kiwanjani. Je, unaiona nafasi ya Elie Mpanzu mbele ya Libasse Gueye? So to me naiona Simba ikiwa na mwendelezo mzuri wa matokeo kama watakubali kubadilika kuanzia approach ya mwalimu kwenye selection ya kikosi. Aache kujaribisha watu katika position zao, aache kuwajaribu watu katika position zao, akatumie mchezaji halisi kwenye position yake. Kama ni namba 9, tia namba 9, weka Soa, muweke Selemani Mwalimu akacheze. Kama ni kiungo, muweke kiungo. Kama ni furubeki, weka furubeki. Mambo ya kulazimisha lazimisha ndiyo mambo ambayo huwa yanazikwamisha timu nyingi, kwa sababu zinajikuta zishatolewa kwenye mipango, zishachelewa kwenye hesabu, so inakuja kujishtukia muda ushaenda. Acha majaribio. Lakini pia huu ni wakati mwingine Simba wajiulize, nani atakuja kuziba pengo ndani ya Simba Sports Club la Shomari Kapombe? Shomari Kapombe anajitahidi kufanya kadri awezavyo, lakini umri bado unamkataa. Umri unazidi kumkataa kwa sababu Shomari Kapombe ameshatumia nguvu nyingi sana katika mashindano mengi ambayo ameshiriki akiwa na Simba. Huu ni wakati wa kumpumzisha, wa kumpa dakika chache kiwanjani, kumfanya astaafu kama legend ndani ya Simba Sports Club. Langu jina ni George Masubo.